Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Fountain Gate wamejipanga kikamilifu kama maneno ambayo yametoka kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Fountain Gate, wakidai kwenda kutoa alama tatu zote. Young Africans wanahitaji alama tatu ili kuweza kujiweka katika sehemu nzuri ya msimamo wa NBC Premier League, ikiwa wamezidiwa alama 4 na kinara wa ligi kuu NBC Premier League Simba Sports Club, ambao wamemaliza mzunguko wa kwanza hapo jana na kuweza kutoa alama tatu. Kwanza mzee, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani na Yanga wanahitaji mchezo huu kwa namna ipi?
Yanga tumejipanga na tunachotafuta ni ushindi, na matumaini yaliyokuwepo katika nafsi yetu tutashinda kutokana na maandalizi ambayo tuliyoyafanya.
Tashinda.
Tuna imani kubwa kwamba tutashinda. Fountain Gate hawatuambii kitu chochote sisi, watoto wadogo sana. Hili la kwanza. La pili, kuhusu msemaji wa Fountain Gate, kama ulivyosema kwamba yeye anajidai anakuja kuchukua alama tatu. Asiseme hivyo,
Asemeje sasa?
huenda nikapata alama tatu, kwa sababu sisi huku anayetujia hatutangazi taarabu huku, sisi tunakwenda kucheza pale sisi, na gari limewaka.
Na gari limewaka
Watu sasa hivi wana, lakini siwezi nikamlaumu sana yule msemaji. Kwa sababu gani? Ili apate yeye mshahara lazima aseme. Sasa kusema kwake, yupo kazini, siwezi nikamkataza, lakini tu mimi kwa ujumla wake ninachozungumza, hayo aliyoyazungumza, wakate tamaa.
wakati tamaa.
Wakate tamaa ni kitu ambacho kwanza maneno yao moja yametutia hasira, yametuongezea ghadhabu. Kwa hiyo tutakapoingia uwanjani tutakuwa hatuna huruma. Afadhali wangenyamaza, pengine tungewaonea huruma, tungepiga tu tukatafuta pointi zetu tatu hata kwa goli moja, basi tukawaachia.
Lakini kuna namna fulani inaelezwa kwamba timu ambazo zimevaa jezi iliyoandikwa GSM ambao yani zina ubia na GSM zinakuwa ni mechi rahisi zaidi kwa Young Africans kuweza kuchukua alama GSM. Ili wewe kama mzee wa Yanga na baraza la wazee wa Young Africans, mzee Kipepeo, unaliweka vipi? Watu wanatamani sasa leo kusikia majibu kutoka kwako.
Kusema ni uhai wa mtu, asiyekuwa hai hawezi kusema. Na mdomo wakati unaosema hauna ushuru, ni free of charge. Kwa hiyo uko huru kusema lile ambalo unalolihitaji. Lakini kama hivyo ndivyo tumepigwa hapa sisi. Tulipopigwa mbona hatukusikia kusema kwa sababu ya GSM, sijui sababu ya nini, sijui ya nini.
Timu ambazo zimewafunga zote hazijavaa nembo ya GSM, Tabora United na Azam FC. Tunazungumzia hawa ambao wanavaa nembo ya GSM.
Aha. Na wale tunaowafunga hawana nembo za GSM, na wao tunawaweka katika sehemu gani? Kwanza tuwatafutie nafasi wale tunaowafunga ambao hawapo katika GSM, lakini tunawafunga. Je, nafasi yao tuwaweke wapi hawa? Halafu turudi kwa hawa tunaowafunga kwa GSM, eti kwa sababu tunawafadhili ndiyo maana na sababu tunawafunga. Na hawa waliokuwa sio GSM, Simba hayupo GSM lakini tunamfunga. Je, na yeye inakuwaje? Ni mfadhili?
Kuna namna ni kama kuna wachezaji kama Aishi Manula wanauza mechi, ndio maana inatokea sasa hivi umuoni golini.
Yupo hayupo golini?
Hayupo golini.
Sawa kabisa. Mwaka jana tunamaliza ligi tulimfunga Simba goli 2. Kule golini alikuwepo Manula. Huyo Manula sijui Mangula, sijui hata jina lake lenyewe. Alikuwepo golini. Mwaka huu tumewafunga katika ngao ya jamii, alikuwepo golini. Tumemfunga juzi juzi hapa katika dabi hiyo ambayo ulioniuliza umeuonaje ule mpira. Kafungwa goli moja. Alikuwepo Manula pale, nani? Anaitwa nani?
Aishi Salum Manula.
Manula, alikuwepo Manula pale. Hayo ni maneno, ndio maana na sababu nikakwambia kwamba mdomo hauna ushuru, unaweza ukasema unalojisikia kusema tu, liwe zuri liwe baya, lakini umesema. Kwa hiyo hili sisi halitutingisi.
Na wala halitupi hofu, hatuna wasiwasi. Wewe utakavyokuja ndivyo tutakavyokurudisha hivyo hivyo.
Simba sasa katangulia mbele mpaka hivi sasa tunavyozungumza wanasema wanalitaka. Nyinyi aliwapi pressure kuelekea katika mwendelezo wa mchezo huu na michezo mingine inayofuata?
Mwandishi, usione kutangulia mwaka huu tu Simba. Katika ligi kuu Simba kutangulia kawaida yake. Hakuna siku yoyote sisi tunahesabu kwamba ni baskeli ya mbao. Baskeli ya mbao unakwenda juu ya kilele cha mlima, alafu unaielekeza kwenye mporomoko wa mlima, umetulia. Lakini itakwenda hiyo, ikishafika katika tambalale nguvu zake zinakwisha, itabidi ushuke. Ndio Simba. Sisi hawatuhangaishi kutangulia, sio mwaka huu, hata mwaka jana walitangulia, mwaka juzi walitangulia tena kwa pointi nyingi tu. Ubingwa alichukua nani wewe unavyokumbuka hapo?
Lakini wanasema msimu huu mtawataka ubaya.
Kwa lipi?
Ubingwa Tilipui hawachii.
Mwaka gani waliachia? Sisi hawatuachii ubingwa, sisi tunachukua ubingwa.
Sasa hivi wamejipata.
Miaka yote hawajipati. Nini kinachowafanya wasijipate?
Wamesajili sana, usajili mkubwa. Mohamed Dewji Mo amerudi boss.
Hiyo mwaka mitatu iliyopita nyuma aliwakataza nani kusajili?
Hakuwepo permanent, sasa hivi ndo kawa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Hayo ni maneno yao, tunarudi pale pale. Wacha wasajili, sisi tutawafunga na ubingwa ninachokuhakikishia huko kwa Yanga. Mimi nakuahidi refa, ewe mwandishi, piga ua galagaza, ubingwa kwa Yanga. Simba hana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Kuna namna mechi zao mnazicheza hivi, tukizungumzia mambo ya kamati haya pamoja na nguvu ya fedha, lakini wanaruka vizingiti, ikiwemo mechi ya jana ambayo ilionekana wazi kuwa mechi hii kuna mkono Yanga wametia hapa ili mnyama angushe alama, watu wakae juu. Hili liko wazi na wanasema kuwa mnatia mkono, lakini wao wanaruka vizingiti vyote, ubingwa wanautaka
Tunaweka mkono kwa nani?
kwa timu ambazo zinakuwa zinacheza na Simba.
Timu tunaweka mkono gani?
Hususan tunazungumzia mambo ya kamati,
Manake kama tungekuwa tunaweka mkono labda pale angeonekana Aziz Ki Kazimu akenda kule. Bwana akachukuliwa Pacome kenda kule.
mambo ya kiufundi mzee wangu.
Ufundi wao wanaye kocha kule. Kamati ya nini?
Kamati ya ufundi
Wanayo pale mezani, ilikaa kamati ya ufundi. Hakwenda kule nani huyu nani kamati yetu hata mmoja aliyokwenda kule kuwakilisha ufundi hakuna. Walikuwa na kamati yao inayowatosheleza. Simba walikuwa na kamati yao na wale Singida walikuwa na kamati yao, wote walikuwepo pale. Sasa hii kusema kwamba kamati ya Yanga iliingiza mkono pale eti apate kushinda nani Singida.
Singida
Huyo Singida sisi mpinzani wetu. Au wewe una habari kama Singida tutacheza naye na tulikwishacheza naye Zanzibar, ukuona, na tukamfunga, alitusaidia nani?
kamfunga. Inapotokea sasa anacheza na Simba ndio mnaungana naye.
Na sisi tunapocheza na timu nyingine Simba anaungana na nani?
Inaeleza kuwa nyinyi ndio mechi za Simba mnazicheza.
Hayo ni maneno. Hayo maneno, na ukiona maneno mengi ni sawa sawa na mfamaji heshi kutapatapa. Simba wanatapatapa kwa sababu Yanga tumewazidi. Tumewazidi kila fani, tumewazidi kila kitu na hawana uwezo. Kwa hiyo hizi ni hasira. Unajua mtu mwingine utamkuta akiwa na hasira sana, ikizidi basi anakwenda kupiga hata ukuta, lakini hajui kama anaumia yeye mwenyewe. Sasa ndio sawa sawa na Simba.
Unashauri vipi watu wanapenda sasa kusikia maneno kutoka kwako? Sasa unashauri Yanga iingie namna ipi katika mchezo hii leo ili kuhakikisha kuwa wanatetea alama tatu na kujiweka vizuri katika msimamo wa NBC na kufunga mwaka vizuri?
Hilo umeuliza swala moja zuri kweli, hilo nimekusifu. Nachoshauri kwa Yanga kwa ujumla, viongozi, wachezaji, wazee, tutakuwepo pale. Tunakwenda kwenye mchezo, tunakwenda kwenye mashindano. Tusiwe na paniki, tusiwe na hasira, tusiwe na ghadhabu ya aina yoyote. Tuwe kati kwa kati, tuwashawishi wachezaji wetu wende wakafanye kazi, na hilo nina imani tayari wameshashawishiwa, Wameshawekwa kisaikolojia, wanajua hilo. Tunaingia uwanjani sisi na kazi moja tu na si nyingine, kucheza mpira. Na waondolea hofu. Mimi mzee wa baraza la wazee, na wazee kazi yetu kubwa ni ushauri. Kazi yetu kubwa kusimamia utamaduni wa Yanga Afrika, mila na desturi kwa ujumla wake. Msiwe na hofu, msiwe na shaka, wapenzi, wanachama, mashabiki. Kama una kitoga chako na mchele saa 7 kula kabisa. Telemka KMC kafurahi, furaha ipo, wala usiwe na wasiwasi, furaha ipo na hawatuambii kitu. Na hawa Simba kusema kwamba sisi tunatia mkono, hawa Yanga wanatia tia mkono katika mipira yetu, tumewaruhusu na wao watie mkono.
Watie mkono.
Watie mkono. Kama mkono ndio unaoleta ushindi, basi watie mkono. Wao si wanaona ushindi unapatikana kwa mkono, wao mikono hawana. Na watie mkono. Lakini sisi nachokuhakikishia, tunatafuta ushindi pale uwanjani kwa jasho, kwa nguvu, kwa akili na kwa kujua.
Nasikia mna mpango wa kuwahamisha uwanja wa kwenu, sasa mmiliki nyinyi.
Kuhamisha uwanja kuhamia wapi? Uliposikia umesikia tunahamisha uwanja kuhamia wapi?
Unataka kuwafanyia figisu figisu wahame pale.
Nyie Phoenix uwanja ule wa kwenu mnatumia nyinyi kama mlivyowafanyia Azam.
Ule uwanja tuwahamishe sisi, kwani uwanja ule wetu? Ule uwanja sio wetu, ule uwanja wa serikali ule. Na kama uwanja wa serikali, sisi wote ndo serikali yenyewe, manake serikali ni watu, isipokuwa kuna viongozi ni wasimamizi. Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya kuweza kumhamisha mtu, otherwise serikali yenyewe kama ikiamua inaweza kuwahamisha, lakini sio sisi. Sisi hatuna mamlaka ya kumhamisha mtu.
Hamhamishi kwa kumwambia toka. Yani ngumu, mwisho wa siku inatokea visababu sababu, mwisho wa siku watu wanaamua kuchana tanda, watu wanaamua kukimbia.
Sasa kama watakimbia ni hofu yao na woga, hatuwakatazi kwa sababu ni maamuzi. Wakiamua kuhama na wende tu, mimi ninawaambia kwa heri, hakuna tatizo.
Ndio maana mnajitamba mnasema ubingwa wa kwenu, wakiendelea kutumia ule uwanja basi wanadondosha pointi sana.
Sasa kama wamegundua kwamba wakitumia ule uwanja, watafute uwanja hata Marekani, lakini ubingwa utabaki kwa Yanga.
Na miongoni mwa maneno aliyosema msemaji Ali Shaban Kamwe alisema wakiendelea kuwa katika uwanja huu, hiyo pointi moja wataitapika hapa.
Kwa sababu ndipo tutakapochukulia. Si watakuwepo pale katika uwanja. Mpira unachezwa uwanjani. Maneno ya Ally Kamwe na yaunga mkono 100% kwamba mpira unachezwa uwanjani na pointi itachukuliwa kutoka uwanjani baada ya mchezo. Ni kweli watakapocheza, kama ndo pale tutakapochezea, pointi moja tutachukulia pale uwanjani baada ya kuwafunga pointi moja yetu. Hilo ni kweli, na sio tu pale, mimi ninaongezea hapo, hata kama watafute uwanja,
Hata kama
watafute uwanja kokote kule, hata kama Bombay, kipigo kitakuwa pale pale na ubingwa utakuwa wa Yanga, si vinginevyo. Watahangaika, ndo yale yale niliyoyasema, mtapata hapa mfamaji heshi kutapatapa, ataona hata jani atashika, ataona labda litamuokoa, kumbe hilo jani ni jepesi, atazama nalo. Ya Simba wanajua kwamba Yanga uwezo wanao, sababu ya kuwa na uwezo wanayo, na nia ya kuwa na uwezo huo waliokuwa nao tunayo. Hatuna matatizo sisi.
wanasema mmezika vitu pale, yani kwenye uwanja mmefanya, mmeuharibu tangu mwingie nyinyi pale, mambo yamekuwa magumu, ushindi kwa shida mpaka penati, yani mmeenda kuvuruga tafran tafran. Ndio maana wanasema wanakoendea mnawakimbiza, si akufukuzaye kwambii toka, vitendo tu ndivyo ambavyo mnawaonesha.
Kama wameweza kujua kwamba tumefukia vitu, wameshindwaje kufukua hivyo vitu? Sisi tutakuwa tumefukia na wao wakajua kwamba sisi tumefukia vitu, wameshindwaje hivyo vitu wao kufukua?
Hayo ni maneno ya uongo, udanganyifu tu, wanawapa labda wanawapa wapenzi wao, mashabiki zao maneno ya kusema tu, kwa sababu huwezi ukaona kwamba pale kimefukiwa kitu na hicho kitu kinanidhuru, ujue kimefukiwa ushindwe kukifukua, basi wewe utakuwa. Ndio maana nikakwambia kwamba hawana uwezo wowote ya Simba. We watoto wadogo tu kwetu sisi, hawatuambii kitu Simba, watoto sana bado, na bado watalia, watasema mengi tu.
Hawana uwezo.
Lakini sisi unajua, unapotaka, wamesema hivi wahenga, unapotaka kumuua nyani usimtizame usoni, utamuhurumia. Sasa sisi kwa Simba hatumwangalii usoni, tunamgonga tu, tunampiga tu, aje kivyovyote vile, aje kivyovyote vyovyote vile aje, sisi tunapiga tu.
Mnamgonga. Nyinyi ndio wazee bwana.
Sisi ndo wazee bwana. Hatuna matatizo.
Thibitisha hilo.
Nathibitisha na wala wasiwe na hofu wana Yanga, ubingwa upo Yanga. Na mimi siongopigi nikisema kweli.
Kwa hiyo ikatokea sasa umeukosa, utarudi kueleza nini wananchi ambao
Njoo hapa hapa na kuahidi nitafute, alafu naambie bwana uliahidi hivi, mbona imekuwa hivi? Nitakuwa na imani hata kama utanitafuta hunitafuti kwa hilo, utanitafuta kwa lingine, kwa sababu hilo na mia kwa mia zihifadhiwe, na mimi ndo nataka zihifadhiwe na zitolewe siku ya ukweli wa mambo.
Takutafuta kwa lingine. Klipu zinahifadhiwa hizi na zinatembea, watu watacomment, tutafutie yule mzee,
Lakini sijazisikia ukizitoa. Nilikwambia ninakwenda zangu wakati nilipokuwa nakwenda Kongo, nilikwambia kwamba TP Mazembe anakufa na kama atajitahidi sana, nilishaweka ahadi nikasema kama atajitahidi sana draw, kweli sikushinda, ye Mazembe kashinda.
na tena hujashinda.
Ina maana kama mimi sikushinda na yeye hakushinda, ndo maana ikapatikana draw. Sasa lile niliyozungumza katika mawili niliyozungumza, moja limepatikana. Kama itakuwa sikumfunga, kajitahidi sana draw na draw nikaipata.
Na nyinyi ndio wazee bwana.
Na sisi ndo wazee tunajiamini, hatuna matatizo.
Najiamini. Okay, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans pamoja na wapenzi na wanachama wa Young Africans kwa ujumla kuelekea katika mchezo dhidi ya Fountain Gate hii leo. Wanatamani kusikia neno la mwisho na neno la bye bye.
Neno la mwisho, tujaze uwanja, twendeni wanayanga kwa wingi uwanjani ili tukaisapoti timu yetu wote kwa ujumla wetu, twendeni uwanjani. Hilo la kwanza. La pili, wanayanga tutulie, tusiwe na hasira na mabaya tunayotendewa, tunayajua, lakini tusiwe na hasira, isipokuwa tuwe na njia ya kuondoa hayo mabaya. Kila baya tutakaloliona liko mbele yetu, basi tukae tutulie, tutafute njia ya kuliondoa hilo baya, alafu tuweke zuri letu.
Twende tukawafanyie ubaya ubwela wale.
Twende tukawaondolee huo ubaya ubwela, ndo tunataka twende tukauondoe, uwe haupo ubaya ubwela. Watatafuta la kusema. Sisi kama kawaida yetu tunasema kwamba gusa rudisha, twende kwao.
Gusa achia twende kwa.
Gusa achia, twende kwao. Basi ndio hicho kitu kilichobakia kwa wastani. Tunachosema kwamba nguvu yetu iwebakie pale pale, umoja wetu ubakie pale pale, haya nia yetu iwe moja, nguvu zetu ziwe moja, akili yetu iwe moja, umoja wetu uwe mmoja, tuwe pamoja.
Kama mmeanza kuingia kwenye mfumo sasa, mnasema nguvu moja.
Nasema hivi, nasema kwamba umoja ni nguvu, umoja ni nguvu, utengano. Sisi ni wamoja, kitu kimoja, tuko mahala pamoja, tuna nia moja, tuna nguvu moja, tunatenda kitu kimoja. Timu yetu tuienzi, tuithamini, tuende nayo pamoja na viongozi wetu kwa ujumla, tuwe pamoja kama tulivyokuwa, tuwaheshimu viongozi wetu, tuwathamini viongozi wetu. Kina Hersi Saidi wazidi kufanya vizuri. Tena mimi nina imani kwamba wanafanya vizuri na watafanya vizuri na tutafurahi sana.
Na tutafurahi sana. Ni maneno yake mzee Kipepeo Alma.